Google na ngamia, vitu viwili tofauti.
Yeah.
Nini ambacho anakifanya Google na ngamia anawezaje kuchukua matukio kwenye, of course, jangwani kama hivi ambavyo wanatuambia Google nao?
Kawaida imezoeleka kwamba inawezekana usione umuhimu wa kitu kama hujapata changamoto. Sasa Google wamepata changamoto kubwa sana kwa muda mrefu kutopata picha za jangwani. Ngamia anaweza kufika maeneo mengi sana, hasa kwenye maeneo ya jangwa. Yani ina maana kwenye milima, kwenye mabonde anaweza kutembea kwa muda mrefu. Gari aliwezi kupita kwenye maeneo ambayo pengine ana mchanga mwingi sana, inaweza ikawa ni changamoto kwayo. Kwa hiyo waliamua watumie ngamia kurahisisha ili kupata kile ambacho wanakihitaji. Ndicho walichokifanya Google.
Na kamera inakuwa inawekwa kwenye jicho la ngamia ama inafungwa sehemu ambayo tu ya kawaida kama sehemu zingine ambavyo wanafunga watu?
Ngamia ana mgongo akiwa anatembea, mgongo wake juu. Na maana zile kamera zinafungwa mgongoni. Kwa hiyo inamaanisha ikiwa mgongoni, kwa mfano huu ni mgongo wa ngamia. Mfano mzuri tu. Kamera inafungwa hapa. Sasa ina maana akiwa anatembea kwenda, ina maana kamera inashuti kile kilichoko mbele ya ngamia. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo Google wameamua wafanye hivyo kwa sababu hata kama ni gari pia, gari ikiwa inatembea ina maana anakuwepo cameraman ambaye anakuwa anachukua picha zile. Kwa hiyo hapo wameamua mtumie ngamia. Zile picha zinapigwa still picture pamoja na motion pictures. Yes.
Bado sijakuelewa Diba.
Yaani kumbe ngamia anaenda mwenyewe, hakuna mtu kumuongoza au?
Hana mtu yoyote ambaye anamcontrol.
Yupo anayemuongoza ambaye yupo mbele pale, anayemvuta na kumuongoza kuelekea sehemu fulani, na maana anakuwa na ramani kuonesha kwamba inabidi tukapige picha sehemu hii na hii.
Ah, hapo ndo. Aha.
Kwa sababu ngamia hawezi kujiongoza mwenyewe. Na maana ukimwacha ajiongoze hatojua Google anataka nini.
Tenda ovyo ovyo, true.
Kwa hiyo ulichokifanya Google ni kutumia hizo ngamia ili ama hao ngamia kwa lengo la kupata picha ambayo wanahitaji. Ndio kitu ambacho kimefanyika.
Haina madhara kwa mnyama kumfunga kamera hiyo, mionzi na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, mionzi haiendi direct kwa ngamia kwa sababu inaenda kwenye object ile, yani ama location ambayo wanahitaji kuichukua. Na kitu kinachofanyika pale ni kama kibebeo ama egemeo. Yani ngamia ni egemeo la kamera. Kwa hiyo ndicho kitu kinachofanyika, kwa sababu isingewezekana kwa mtu mwenyewe, mtu labda yule muongoza ngamia kushika kamera mwenyewe akapige. Unaona ni ngumu.
Ngumu sana.
Na huwezi kutembeza labda mtu binadamu kamtembeza aenda anapiga picha, na maana kwa picha wanazozihitaji wao Google ni zile picha ambazo zimetulia. Kwa hiyo ngamia na utulivu wake ule ni zaidi ya gari. Ndio kitu ambacho wanakiita. Na ngamia wao wanaitwa meli ya jangwani. Yes, kwa hiyo ule utulivu wake ni zaidi ya gari. Ndio maana wametumia ngamia.
Na kwenyewe wataalamu kuna time huwa nasikiaga mtu anakuambia bana, hii picha mtu alisheki, hii picha haijatulia, kamera ni kama imetingishika. Kwa ngamia vipi? Tunapata clean kabisa ama clear picture
Inatoka clean, yani clear, very clear.
na haitingishiki kamera wala nini yani.
Hapana, kwa sababu ana utulivu mkubwa sana. Alafu kumbuka ile ni jumba, yani ngamia ni jumba. Ni mkubwa sana ngamia. Kwa hiyo ule mtikisiko hawezi kutikisika kwa upepo. Hapana. Yani ana uwezo wa kustabilize. Namna anavyotembea ni very stabilized. Kwa hiyo anapata kitu ambacho kimetulia. Na hizi picha zinaenda kuonekana wapi? Zinaonekana kwenye mfumo wa Street View wa Google, ambao mara nyingi ukiwa kwenye Google Map unaweza ukachagua Street View ukawa unaona kwamba kama ni jangwani muonekano wake ukoje, labda location fulani.
Wa Google.
Unaona kwa mfano unavyosearch kama Nyasubi kwa Mafarida, utaiona hata picha ya GoldFM pale. HQ wanakuonesha pale. Kwa unaweza ukajiuliza Google wamekuja lini hapa wakapiga picha? Hapo ndo tuulizane. Lakini picha wanazo.
Picha wako nazo.
Yes. Kwa hiyo unaweza wao wanatembea na magari. Na unaweza kujiuliza wanakuja wakati gani usijue. Yes.
Kwa hiyo ngamia anakuwa mnyama wa kwanza ambaye ameaminiwa kupewa kamera, ama ni nini ambacho kimefanya ka trend sana hii story?
Ni mnyama wa kwanza kupewa kamera na ni mnyama wa kwanza kutumika kwenye shughuli hiyo ya kupiga picha kwa ajili ya Google. Inawezekana ameshawahi kutumika kwenye makampuni mengine ama watu wengine wanaohitaji kuchukua labda videos kwa ajili ya muziki, kwa sababu kuna watu wanaenda kushuti jangwani. Unaweza ukajiuliza huwa wanatumia nini?
Ya kabisa.
Labda huwa wanatumia ngamia. Kwa hiyo Google umekuwa ni wa kwanza pia kutumia ngamia, na Ni ngamia amekuwa wa kwanza kutumika Google, ndio kitu cha kwanza kufanyika. Kwa hiyo kwa namna hiyo ina maana Google ameweka rekodi mpya kutumia ngamia kuchukua picha jangwani. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa.
Yeah.